Kuambia ukweli, ni siku ya kihistoria. Tangu kuumbwa kwa hii Kwanza constituency, hatujawahi kuwa na kiongozi na maono ya kukumbuka ya kwamba wapiga kura si shilingi 50 tu ama 100 wanataka, pia wanataka matibabu. Bandu bechanga musibala muno babe abandu befwe wanakuja na shilingi 50, shilingi 100, na hawezi fanyia watu wetu maendeleo na hata hawezi kufanyia mambo ya matibabu. Leo nimeona hapa watu wamekuja kwa wingi. Nimeona kina mama, nimeona wazee, nimeona vijana mpaka na watoto. Na hii inaonyesha ya kwamba watu wetu wanapitia hali ngumu. Maana kama hapa watu wana ugonjwa wa pressure, wana ugonjwa wa kisukari, wana magonjwa mengine mengi na huwa hawafiki kwa hospitali, leo wamekuja kwa wingi namna hii. Maana nimekuwa nikiongea na daktari, anasema watu ambao wanakuja hapa kama wagonjwa wao wapiti watu 10, na leo tuna watu zaidi ya watu 2000 hapa. Inamaanisha watu wetu hawana uwezo wa kutembelea zahanati zetu. Na hiyo ni kwa sababu ya viongozi wetu hawatembei na kujua shida ya watu wetu.
Sasa ndio tuendelee na hii kazi, ndio niweze kuelekeza kila mahali, nitembee kila mahali na hii maneno ya matibabu ya free. Nyinyi mniweke kwa mbunge 2027, mimi nianze hii kazi. Si ndio? Hii kazi, hii kijana si mnaona bado ni mdogo? Maneno ya hii mbio mbio sinawezana naye. Sasa mkiweka wazee saa ngapi kweli pressure imepanda, atafanya kazi gani kweli? Si ni mbaya kweli, si ndio? Alafu mambo mengine, nataka mjihadhari sana, kwa sababu kuna wakora wengi. Sasa wataanza kutembea huku ndani ndani na kuwaonga na pesa hapa na pale, kwa confuse. Wanasema ati sisi tukishiba hatusumbui, tutauza uongozi. Nyinyi ni hao watu kweli? Ati nyinyi mkishiba hamsumbui? Ati mnaweza kuuza uongozi wenu? Mnaweza kweli? Kura ni ya nani? Simseme na nguvu wasikie. Kura ni ya nani?
Siamba, Mwokozi wa kwanza, tunasimama naye 2027 kama mbunge wetu, wananchi wote wanaimba kwa sauti. Maridadi na Koros tumesema ndio, Kwanza na Lunyu tunakupenda mno, Kobos na Gidea tuko nyuma yako, tumekubali kwa kura zetu zote. Ichola Siamba, Wanjala Siamba, Mwokozi wa kwanza, tumesimama naye.
Mtu wa Kapomboi yako. Mtu wa Kapomboi yako, please. Mtu wa Mgeyoti yako. Mgeyoti. Mtu wa Mgeyoti. Nimeona kuna mtu wa Kiptibet siku ya leo. Asante. Thank you. Kuna mtu wa Mgeyoti atusalamie tu na afurahie. Basi. Kuja kupata matibabu ya tiki kutoka Kapkoi. Kapkoi na
Hafla hii imefana, wacha tupate matibabu na tushukuru Mungu na tuombee kijana wetu asonge mbele. Wacha Mungu amani awabariki.
Kwa jina ndugu hujasema.
John Sitwe. John Sitwe, hiyo jina.
Hiyo jina imesa. Thank you so much, sir. Sir, asante sana. Thank you so much. Asante sana ndugu. Huyu anatoka Kapkoi, itakuwa ni vyema. Kwa hiyo wakati ninaomba tu tuweze kumkaribisha. Kuna mgeni wetu ndugu Roba, tupee utaratibu. Kabla tupee utaratibu, ninaomba feel at home. Kama unataka kuuliza daktari maswali, muulize. Huyo daktari amekuja kwa sababu ya afya yako. Usiogope. Hata kama unasikia makucha inauma, uulize, makucha inaniuma nitafanyaje? Kwa hiyo nafasi, wacha nimlete Roba, tumpigie makofi Roba anapokuja. Wagonjwa wapige makofi, lakini wacha Mungu wa amani ambariki anapokuja, itakuwa ni vyema.
Bwana asifiwe. Juu muda unatupa kisogo, wacha tukaribishe daktari akuja aseme kitu tukiendelea. Alafu mheshimiwa, ujipange, wewe ndio next kwa sababu ya muda. Sisi tunasimama na Nicholas Shamba kushoto, kulia, katikati. Akikata kona tunakata naye. Akifanya nini? Akikata kona, kwani hamjapona? Tukikata kona, Akikata akienda kushoto. Daktari karibu.
Wakaaji wa Kwanza, amjambo. Amjambo tena. Sisi leo tuko hapa kuwaletea matibabu kupitia kwa kijana wenu Nicholas Siamba, na ni furaha ili tuhakikishe kila mtu amepata matibabu. Sawa sawa. So tufuate utaratibu wa leo na tushukuru mheshimiwa wetu, manake yeye anatukumbuka kila wakati. Kwa hiyo machache, nawashukuru sana.
Bwana asifiwe. Tutaka kufungia ndugu wetu wa Kiptumet. Tutaka kupigwa mawe. Wacha akuja aseme neno kwa dakika moja. Kuja ndugu.
Namsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi almaarufu naitwa Maina wa Kiptumet. Kisikia ule anapanga PK Radio kuitwa Maina wa Kiptumet. So mheshimiwa, mimi nakushukuru kwa hii kazi umefanya. This is now a challenge hata umetupatia sisi wapiga kura kujua kumbe mahali nitakana tuweke kura yetu. The second thing, umeona venye watu ni wagonjwa. This should not be only in Marinda. Supply it all over Kwanza constituency, watu yako wapone wakuwe na amani. The second thing, mimi natoka Kiptumet. Kiptumet naona wale wamama ukiuliza hapa wa Kiptumet, pengine wengi watakwambia ni vifua inawauma. Juu ya nini? Ya maji. Kiptumet hakuna maji bwana. Mheshimiwa, tafadhali naomba tu next time ukipita huko, nadhani punda wengi wako huko sana. Nataka tutoe punda tulete ng'ombe. Kwa maombi yangu tu ni hayo. Jambo lingine mheshimiwa, sisi we are not handing vote ya kukupeleka huko kutafuta mali yako. Sisi tunataka tukupatie kura kuenda kutufanyia kazi. Juzi kumekuwa na mvua. My friend, barabara kupita. There's only kutoka hapa hata ukienda kitu kama only half a kilometer hapa kwa Ubiro. Mheshimiwa, huwezi pita hapo. So unaona mimi mtu kutoka Kiptumet nitakuja Marinda lazima nizunguke hivyo. Tafadhali mheshimiwa, shughulikia tu sisi hiyo. Tutafurahia ukifanya kazi nzuri. Shughulikia sisi vijana wapate kazi namna gani. We don't want to import leaders. Yeah.
Pigieni makofi. Haya, Mheshimiwa Lusaka. Wewe sugua makofi ya Mheshimiwa Lusaka. Wapi makofi ya Mheshimiwa Lusaka? Makofi hakuna? Karibu mheshimiwa.
Asante. Watu wetu wa Marinda, mimi ndio naitwa Mheshimiwa Joseph Lusaka. Mimi nawania kiti cha MCA ward ya kwanza. Lakini huko mimi wa jembe ya Mheshimiwa Nicholas Wanjala Siamba. Leo niko hapa ambaye nataka kuambia ukweli, ni siku ya kihistoria. Tangu kuumbwa kwa hii Kwanza constituency hatujawahi kuwa na kiongozi na maono ya kukumbuka ya kwamba wapiga kura si shilingi 50 tu ama 100 wanataka, pia wanataka matibabu. Bandu bechanga musibala kunono babe abandu befwe wanakuja na shilingi 50, shilingi 100 na hawezi fanyia watu wetu maendeleo na hata hawezi kufanyia mambo ya matibabu. Leo nimeona hapa watu wamekuja kwa wingi. Nimeona kina mama, nimeona wazee, nimeona vijana mpaka na watoto. Na hii inaonyesha ya kwamba watu wetu wanapitia hali ngumu. Maana kama hapa watu wana ugonjwa wa pressure, wana ugonjwa wa kisukari, wana magonjwa mengine mengi na huwa hawafiki kwa hospitali, leo wamekuja kwa wingi namna hii. Maana nimekuwa nikiongea na daktari anasema watu ambao wanakuja hapa kama wagonjwa wao wapiti watu 10, na leo tuna watu zaidi ya watu 2000 hapa. Inamaanisha watu wetu hawana uwezo wa kutembelea zahanati zetu. Na hiyo ni kwa sababu ya viongozi wetu hawatembei na kujua shida ya watu wetu. Lakini tunaweza kusema Mheshimiwa Nicholas Wanjala Siamba ano kwa kujitoa na kulipa matibabu ikuwe bure siku ya leo. Na mheshimiwa, wakati unaenda kupita hii kura, maana wewe ndio mbunge 2027 hapa Kwanza, uendelee na hii mikakati, uhakikishe kwamba kila baada ya muda mfupi, haswa sana baada ya mvua ya masika, unahakikisha kuwa na matibabu ya bure kusaidia watu wetu, kina mama ambao ni wajawazito, maana wakipatikana ugonjwa wa malaria hiyo miezi karibu kuja.
Shule iko hapa chini Marinda hapa. Na hii sehemu yote ni sehemu ambayo nimetembea nikiwa mdogo, na wengi wenu mnanijua, na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kusaidia. Lakini nikileta matibabu wewe upone, kura si ni kwa Ukiwa mgonjwa hata line, lakini kama si laini utapanga hadi jioni. Sasa mtu kama ni mgonjwa, barabara ni mbaya, si ni shida? Leta matibabu office, ndio mpite kwa hii barabara mbaya kabla nikuwe mbunge. Na nikikuwa, si nyinyi mtatembea na mimi? Ndio mkinipatia tengeneze barabara, nitengeneze shule ghorofa, primary school ya ghorofa hapa, si mnataka hiyo? Ni Nicholas Wanjala Siamba. Hii barabara ya kupita hapa haipitiki, haipitiki kabisa. Wale ambao wametoka huku, ule jamaa kwa hapo Maina amesema amezunguka. Tuambie nini wale ambao, tuambie nini? Tuambie nini? Punda imechoka, na punda ikichoka, kwa unyenyekevu, mimi ni mtoto wenu, kama ninaweza kuleta matibabu na mjaniweka kwa ofisi, na mkiniweka ndani nitafanya nini? Sasa ndio tuendelee na hii kazi, ndio niweze kuelekeza kila mahali, nitembee kila mahali na hii maneno ya matibabu ya free. Nyinyi mniweke kwa mbunge 2027, mimi nianze hii kazi, si ndio? Hii kazi, hii kijana si mnaona bado ni mdogo, maneno ya hii mbio mbio sinawezana naye. Sasa mkiweka wazee saa ngapi kweli pressure imepanda, atafanya kazi gani kweli? Si ni mbaya kweli, si ndio? Alafu mambo mengine nataka mjihadhari sana, kwa sababu kuna wakora wengi. Sasa wataanza kutembea huku ndani ndani na kuwaonga na pesa hapa na pale, kwa confuse. Wanasema ati sisi tukishiba hatusumbui, tutauza uongozi. Nyinyi ni hao watu kweli? Ati nyinyi mkishiba msumbui? Ati mnaweza kuuza uongozi wenu? Mnaweza kweli? Kura ni ya nani? Simseme na nguvu wasikie. Kura ni ya nani? Kitu kingine, masomo. Acha niseme, unaona saa hii nimeleta matibabu ya free, lakini mkiingiza hii kijana 2027 aingie kule ndani, wewe mzazi utakuwa unalipa kati ya shilingi 2,000 3,000, umemalizana na mwaka. Maneno ya masomo yanakuwa free. Kama nilileta matibabu ya free, masomo itashinda mimi kweli? Si mnisaidie niingie huko ndani nitengeneze hii maneno, si ndio? Now, kwa wale watu wengine, this is from outside there. People who have taken us for granted. The people who have known this place as a place where they come and climb on the back of others so that they can get what they want. Wanatuchukulia sisi kama punda ya kuwabebea tu mzigo, alafu wakishapata wanaondoka. I'm saying this for the sake of the media. Kwanza constituency iko na wenyewe. Uongozi wetu si wa kuuzwa. Tuna watoto, ndume za nyumbani zimekuwa. Nicholas Siamba amekuwa. Hii si boma ambaye haina fence, yenye kila mtu akifikiria mahali anataka uongozi anakimbia kwanza constituency. No, tuko na wenyewe na sisi ndio wenyewe. Tutaleta matibabu zaidi, tutatengeneza shule zetu, tutatengeneza barabara zetu. Stima hakuna, tutatengeneza stima. Kwa hivyo mambo ya Kwanza constituency iachiwe watu wa Kwanza constituency wacheze kama wao. Tunaelewana hiyo maneno? Tunaelewana hiyo maneno? Kwa niaba ya wote, leo hii kila mgonjwa ambaye amekuja hapa usikuwe na wasiwasi. Nimeongea na daktari na amesema mpaka yule mgonjwa wa mwisho atakapotibiwa ndio watatoka hapa. Mnanipata? So ukikuwa pale usikuwe na wasiwasi, make sure umekaa mahali baridi tent, kama pressure yako iko juu, keti mahali tulia kidogo, lakini mpaka hadi ule mgonjwa wa mwisho atatibiwa ndio hii tent itatolewa hapa, hii geti ifungwe. Si ni sawa? Kila mtu lazima atibiwe, na mtu asikuitisha hata shilingi moja, ni ya free. Sawa sawa, free of charge, usilipe hata shilingi moja. Sawa sawa. Madaktari wako hapa, watawashughulikia kabisa vikamilifu, na kila mtu ataenda nyumbani akiwa na afya njema.
Kwa hayo machache na mengi, si Mungu awabariki sana. Mtatembea na Nicholas Wanjala Siamba. Kwa mkono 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 namna hii tuangalie, mnasema mtatembea na Nicholas. Mungu awabariki sana. Sisi tumejitolea, lazima tukomboe nyumbani. Si ni kweli? Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Thank you. DJ.
Asante sana. Hakuna makofi kwa mheshimiwa tafadhali. Thank you so much.
Wananchi wa Marinda, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono wale wanasema Bwana Yesu asifiwe. Asante, sitakuwa mrefu. Nataka kusema ya kwamba mimi kwa majina naitwa James Onyoni Marucha, Chairman Trans Nzoia Abagusii Council of Elders. Nataka kusema hivi, tumefika hapa kweli, tumeona umeletewa matibabu na hii kijana yetu. Tunataka kuweka mkono juu ya kila mtu aseme, aweke mkono yake hivi. Haleluya. Huyo kijana sasa ndio tumepata vijana wa kuweza kutusaidia. Weka nguvu yenu yote 2027 muweze kuona kijana huyu ili aweze kutuongoza. Si ni Mungu awabariki. Asante.
Thank you sir. Asante. Chairman wa hapa Kisii. Hata mimi ni Mkisii kutoka Nyaribari lakini niko hapa na kukaribisha sana.
Na tuko pamoja, tunataka kufundisha hapa Gusii kwa upendo. Kwa hivyo katika area hii sasa tukiingia wale watu sisi tunatoka Bidii, Bidii Ward. Bidii Ward iko center kwanza, si ni kweli? Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki sana.
Watu wa Marinda, mjambo wote. Sisi tumeunga mkono kijana wetu na kutoka jamii yetu, kutoka Goseta, Amuka, watu tunawaambia wote ni Wanjala Siamba tutapatia kama MP. Asanteni.
Mjambo wapendwa, kwa majina ni David Onyancha hapa ya Council of Elders Organizing Secretary Konza Constituency. Naomba kura yenu yote muangalie kwa Bwana Wanjala. Please msirudi nyuma. Huyu ndio kijana mwenye ako na maono, ni kijana very strong. Mkiona saizi ameleta peji, asanteni.
Asante. Karibuni wote hapo. Karibu. Karibu hapo. Wakati tunafanya hivyo, tafadhali itakuwa ni vyema sana.
Viongozi wengi wakati wanakuja kutafuta kura wamependa kuhonga watu that if we can begin from this before we leave the office, we can do greater things.